Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Happiness Alfayo. Napenda kushuhudia kwa ajili ya mtoto wangu Rehema. Ilikuwa ni mwaka jana nilipigiwa simu kwamba anaumwa tumbo mara na mapepo.
Akiwa wapi?
Akiwa kipindi hicho alikuwa Dodoma.
Shuleni au kazini?
Alikuwa kazini anafanya kazi.
Sawa.
Hali ilizidi kuwa ambayo akampeleka hospitalini kupimwa.
Ndio.
Akagundulika ana uvimbe kwenye figo. Basi siku moja nimetoka kazini, nimefika nyumbani nikakuta nimepigiwa simu. Kupokea simu nikasikia anapiga makelele. Yule bosi wake akaniambiaje, Rehema leo amelipuka mapepo, tumemfunga na kamba. Basi nilimwambia bosi wake kwamba aje huko Arusha, kuna kanisa mimi ninakoabudu, maana naona watu wanatendewa na yeye anaweza Mungu akamsaidia akapona.
Ndio. Sawa.
Alikuja, tukaja hapa kama sikosei mwezi wa kwanza mwishoni au wa pili.
Hapa kanisani.
Tukaja naye tukakaa pale.
Ndio.
Nakumbuka hiyo siku Jumapili ilikuwa ni siku ya ushuhuda.
Ndio.
Baba ulivyopanda madhabahuni, ulivyoanza kushuhudia, alitoka nje akaacha viatu hapo. Nikamuona pande huu, nikamwambia yule mtoto wangu mwingine kwamba mbona dada yako anaenda chooni afu ameacha viatu? Ni akili yake kweli? Basi kumbe kuna mtumishi pale anaitwa Mama Lucy, alimuona akamkimbilia. Baada ya muda kidogo nikasikia anapiga makelele. Nikatoka nje, nikakuta wamemweka pale kwenye godoro pale dukani anagaragara afu anapiga piga tumbo. Nikarudi. Baadaye nikamuona mtumishi amemleta. Alafu yule mtumishi akaniambia, hebu chukua hichi naniliki kiduda amekitapika. Kimekaa kama banio la kufungia nywele.
Ndio.
Basi baadaye akakitapika yeye.
Akatapika hiki kitu.
Nikamuoji yule mama Lucy, yule mtumishi kwamba umekiona kweli anakitapika? Akasema eh. Basi baada ya huduma ukasemaje? Kama unajijua wewe ni mdhaifu wa mwili, naomba mpite mbele. Tulipita mbele, tulimgusa kwenye kipaji cha uso na tumboni akadondoka. Tumefika nyumbani kesho yake akatapika vitu vyeusi. Sikuweza kupiga picha.
Oh, okay.
Baadaye akakimbia chooni. Baada ya hapo akaniambia, mama, mimi nimepush nyama. Alafu kwa mwezi anajirudia siku zake mara mbili. Basi baada ya hapo akaniita, mama, njoo. Mimi nasikia kitu kinanibana huku chini. Kama akiwa sasa ametoka chooni yuko ndani.
Akiwa chooni. Yuko chumbani sasa. Ndio anakuita njoo mama.
Anataka arudi chooni akapush tena hicho kitu. Nikamwambia usiende chooni. Hebu chukua ndoo tunayotumia kuogea bafuni. Alivyopushi akapushi hichi kiwembe.
Akapush kiwembe.
Kuna kiwembe hapa. Hicho kiwembe ni kiwembe kimoja lakini kimekatika vikaunganika hivi.
Ha.
Basi kesho yake mimi nikaenda kazini. Nilivyorudi baba nikakuta ametapika hii cheni ya shingoni.
Ukakuta ametapika hiyo cheni ya shingoni.
Ametapika na hichi kifungo, afu rangi nyeusi na rangi ya buluu imeganda. Nikamhoji, wewe mtoto ni kweli au? Mtoto akaniambia mimi tangia asubuhi leo sijatoka kitandani, nilikuwa najisikia vibaya. Sasa jirani yangu alivyotoka kazini ndo akaniambiaje? Aliniita akaniambia naomba maji ya kunywa, najisikia vibaya. Akanywa yale maji, alivyokunywa maji akatapika hii cheni na kifungo na hiyo rangi ya buluu na rangi nyeusi. Jumatano baba mimi nilimwambia mimi siwezi kwenda. Nikampa nauli akaja mwenyewe. Anasema alisikia tu kuna neno ulitamka akadondoka chini akazimia. Baadaye akatapika hivi viwembe viwili.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ushuhuda unaendelea.
Sasa huyu mtoto mzuri yuko wapi?
Rema, njoo.
Panda hapa, panda njoo. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Mama ameshuhudia haya, anayesema ni kweli?
Ndio.
Ni wewe ulikuwa umetapika hivyo vitu? Ulikuwa unavisikia viko tumboni au unasikia tu kutapika ndio unaviona?
Tumbo likawa linaniuma nikiingia kwenye siku zangu, yaani na najigaragaza tu.
Ndio. Nani kakufungua vitu hivi? Eh?
Yesu.
Yesu. Mpe Yesu makofi kabisa. Binti huyu alifungwa na mapepo 105. 105. Na akataka kumweka katika ufalme wa giza. Kuwekewa vyembe na vitu vingine ni ishara ya ili awe mtu wa kutumikia kuzimu kwa kuua. Shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Baba, kutoka sasa mapepo 105 yaliyokuwa yameingia ndani ya mtoto huyu na pia akawa anapiga wazazi wake, naomba rehema yasirudi tena. Jesus name. Jesus name. Come out. Kila alama walioweka ya uchafu, come out. Jesus mighty name. Kutoka sasa na kuweka huru katika nguvu ya jina la Yesu. Amen. Uko huru. Ndeni kwa amani.